Yes, watu ambao metro iwaingiani sana, basi pia iwaingiangi sana, but gari pia hawana. So we have very good news to you. Hao wanakuanga wale watu wa taxi, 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 taxi. Yes, very good news, yeah. So most of us when we came to Dubai, imagine taxi ilikuanga ni 3 bob starting. Taxi ilikuwa inaanzanga na 3 bob. Then after like 2 years wakapeleka to 5 bob. Then saizi wamekaa karibu 5 years, wamekaa wakaona, "Ai, hii 5 bob bado hao watu wanascramblia taxi, taxi ziko na demand sana." So saizi wameirukisha mpaka 13. You can imagine kutoka kubole saizi mpaka 13 bob. So starting price ya taxi ya kawaida saizi ni 13 bob. Now imagine Uber. Imagine zile mauber XL. What? I'm telling you guys, Dubai especially transport inakuanga, especially kama you are commuting, it's more expensive and time wastage kushinda ukiwa na gari. Afadhali ukuwe na aka kakitu. Unaona aka kakitu? Aka kakitu kuna advantage inakuanga nayo. You can plan your time hata kama ni traffic, but at least you can manage your time kidogo. Yeah? Inakuanga na advantage yake kidogo, even though it's a little bit costly, but inakupunguzianga stress. Watu wengi wenye ambao kuna magari outside hapo, si ati is show off ama nini ama wanatakanga tu yani peace of mind, kuwa nikijua natoka hapa naenda downtown, najua kuna traffic, nikiangalia kwa Waze ama kwa Google Maps inanionyesha 40 minutes, so at least naweza ambia yule mjamaa in the next 50 minutes nitakuwa hapo, when worst come to worst, 50 minutes nitakuwa hapo. But sasa basi ya ujita itakuja, then inaitwa nini, metro pia. So, but all in all, si kila mtu anaweza drive, hiyo naye nakubali, si kila mtu payslip yake inamruhusu kufika hapo. But sasa I always advise people, live within your means. Kuna watu wengine hapa nje wamejiekanga lifestyle iko huko. Sisi wengine wetu, most of us when we came to Dubai also, we were not driving, we didn't have it. We just stay patient until it's your time. They say that keep clapping for others until it's your time. Usijieke place ambayo ufiki. Wachanga na pressure social media tu, ujue umeona beshte yako ana drive, ujue beshte yako hata kama mko the same job, mjue ana date nani, ujue biashara zake, ujue ameinvest nini na nini wapi. So hii competition ambayo inakuanga huku nje ya kijingajinga, tuachanenge nayo. Live within your means. I know a lady mwenye ambaye alifanya, if you can remember, there is a guy mwenye alikufanga huko. I know a lady mwenye ambaye alifanya bro yake pia akaingia into this depression mpaka ndio ikafika paka pale ambao wenyewe hawezi lipa hizi credit card na akaingia into depression, akaanza kulewa na hivyo, na alipatikana kama amekufa kama amelewa. Kwa sababu ya nini? Sistake alikuja huku, sistake ni diva, diva wale madiva wameparara, diva mpararo, diva wanaendanga kufanyanga hizi makulift matako River Road. Yeah. So huyu dem amefika huku, yeye hataki basi, basi iko na watu wachafu sana. Mm-mm. Hataki basi. Taxi pia, yeye as in, yeye basi na metro, watu wanafinyana huku, watu wananyamba, watu wananuka makwapa, yeye hataki hizo. Yeye anataka taxi. Akachukua credit card ya bro wake. Sasa yeye ni taxi, akienda interview huku taxi, taxi. Yani udem alikuwa anaishi kiarbab. That's why I'm saying this news is for the arbabs. Imagine udem alitumia taxi for 3 good months through credit card ya brother yake. Na brother yake juu sijui alikuwa ashaanza kuna nini, hata hakuwahi freeze hiyo credit card. Unakuja kurealize credit card imeenda 10,000, almost 20,000 plus. Hauna, huwezi lipa kwa sababu hauna job, umepoteza job. So hauwezi pia exit country. Yani kwanza umeenda umewekewa kesi na bank kwa sababu huwezi lipa pesa yao. Yani ilikuwa just too stress. Kijana wenyewe akakunywa akakunywa mpaka eventually alipass through stress, kwa sababu the moment uko na hizi ma credit card, that's why mwambianga guys, avoid these credit cards. Kama una kitu ya maana and you're not financially disciplined kama mimi, I have never taken credit card in my life since niingie UAE. Sijawahi chukua credit card. Wamenibembeleza, wanakupatia maofa, sijui ukienda airport utaingia kwa lounge unyoroshe mguu pale ukandwe mgongo. Mimi niko airport 30 minutes nikingoja kuboard. Nataka credit card ya nini? Nikanyoroshe mguu for 5 minutes, 10 minutes, then nitumie pesa yenu 20,000 dirham, then mwanze kunipatia stress ya kulipa. No way. Live within your means. Yeah, live within your means. Usipatie watu wa kwenu stress na mabrother zako na masista zako stress since you want people to back at home to see you that you are living large. Hao watu ukianza kusota, ukianza kuporomoka down, they still love you the same way. Now they are telling you wow, wow, wow. Most of these wow, wow wanangojanga pia downfall yako, waseme, washike tama, waseme, na tulijua na tulisema hii yote ni fakeness, hii yote ni kufake. Most of the people who are waiting for your downfall, you'll be surprised. They are your very close relatives, very close friends wenye ambao nakwambia wow, wow, mpaka ulikuwa unachukua hiyo kadi unashare taxi nao, unawapatia ride at your cost. Hmm? The moment itafika pale ambapo sasa you are going down, no one is there to hold your hands. Very few, and hata utapatanga hakuna. Kila mtu atasema tu tulisema, tulisema.
So whenever you are here, don't succumb to these pressures za social media, sijui za nini na nini. I always tell you guys, live within your means. Hakuna mtu ambaye atakuja kushika koo hapo kwa nini unaishi kwa bed space mnashare watu 10 na kuna studio pale unaweza nio peke yako. If huwezi afford, huwezi afford. Don't fake it. Faking it doesn't, and this is the reason is mna fake it mpaka mnaanza kudate watu wengine ambao mjui their source of income, wanawatupa huko kwa magorofa huko, wanawavunja mamguu, ma backbone, kwa sababu you want to fake it that you're living good, yet it's not your money. You don't know the source of this money. You know? Live within your means, our ladies, our guys. Our guys pia siku hizi tumeanza kuona wako na tabia za kupenda wamama sana. Mwanaume mkubwa tu na mandevu kama zangu, amezeeka, mvivu. Anataka tu kila saa amegeuka tu online beggar, anataka tu mademu tu ndio wamulishe, wakulipie nyumba, wakutumie pesa kila saa, ako tu na excuse, oh, paka yangu imekufa, oh, madhe alikuwa anapika mwiko ikavunjika, oh, sijui bra yangu mdogo alikuwa anacheza na kijiko akameza, oh, sijui shosho yangu mguu yake sijui ametegwa na ng'ombe ikaanguka. Mwenye masikio asikie. Kama una masikio endelea kuikalia. Sisi tutakuwa tu hapo kuambia tu we are sorry. Aki pole mama. Pole, next time be careful.